Wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeanza mchakato wa namna ya kuboresha mitaala ya elimu msingi ili iendane na mahitaji ya sasa ya soko la ajira nchini. Hayo yamebainishwa na Katibu Mkuu Kiongozi wa Zanzibar, Zena Ahmed Said, leo Julai 27 mwaka huu wakati akifungua maonesho ya 16 ya vyuo vikuu nchini yaliyoandaliwa na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, yani TCU, yaliyofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam.
Awamu ya sita itaendeleza kazi nzuri iliyofanywa miaka 5 iliyopita. Aidha, tutajielekeza katika kufanya mapitio ya sera ya elimu ya mwaka 2014 na kufanya marekebisho kwenye mitaala iliyopo ili ielekezwe katika kutoa elimu na ujuzi kulingana na mazingira ya nchi na soko la ajira. Mwisho wa kunukuu. Hivyo tunatarajia kuwa katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita kutakuwa na mapitio ya miongozo ya elimu na kuiboresha ili iendane na wakati wa sasa na kukidhi mahitaji ya kijamii, kiuchumi na soko la ajira, pamoja na kuwasomesha na kuendeleza wanataaluma na wataalamu nchini ili kuwa na idadi ya wanataaluma wanaoendana na ongezeko la udahili kwa wanafunzi vyuoni na wenye taaluma ya viwango vya kitaifa na kimataifa. Ndugu washiriki, natambua mchango wa wawekezaji mbalimbali kutoka katika sekta binafsi ambao wamejielekeza katika utoaji wa elimu kwa ngazi zote, kuanzia elimu ya awali hadi elimu ya juu. Nimeambiwa kuwa tuna jumla ya vyuo vikuu, vyuo vikuu vishiriki na kampasi, vituo na taasisi za kutoa mafunzo ya elimu ya juu 52, ambapo kati yake 31 sawa na asilimia 60 vinamilikiwa na sekta binafsi na idadi ya wanafunzi wanaosoma ni zaidi ya asilimia 25 ya wanafunzi wote. Kutokana na takwimu hizo, ni wazi kuwa mchango wa sekta binafsi ni mkubwa katika kuendeleza na kutoa fursa ya upatikanaji wa elimu ya juu nchini. Serikali inatambua na kuthamini sana mchango wenu katika kuwahudumia Watanzania wote kwa kutoa elimu bora bila kujali itikadi za kisiasa wala imani zao za kidini. Nina imani kuwa serikali itaendelea kushirikiana nanyi kwa karibu na kuweka mazingira rafiki na wezeshi ili kuhakikisha azma ya serikali ya kuleta maendeleo kwa wananchi wote inafanikiwa. Ndugu wageni waalikwa na wana maonesho, kabla ya kutimisha hotuba yangu, natoa wito kwa washiriki wote wa maonesho haya ambayo tunaendelea nayo kujitathmini ni kwa namna gani taasisi zetu zimekuwa ni sehemu ya ufumbuzi wa changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii ya Watanzania na kuwa chachu ya maendeleo ya taifa letu. Ni wajibu wa taasisi za elimu ya juu kuendelea kufanya tafiti zinazojikita katika kutatua changamoto za jamii na kuwezesha kujikwamua kiuchumi na kuchangia katika pato la taifa. Taasisi za elimu ya juu na zile za utafiti na maendeleo zishirikiane kwa karibu na sekta binafsi, hususan ya viwanda, na ziweke utaratibu wa kuendeleza teknolojia zinazozalishwa nchini na kuhamasisha matumizi yake ili kuongeza kasi ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Hapa tunacholenga sisi ni kuona kuwa matokeo ya tafiti na bunifu unaendelezwa, unafuatiliwa na unaratibiwa sambamba na kuwasaidia wabunifu kwenye bunifu zao. Ni vyema taasisi za elimu ya juu na taasisi za utafiti na maendeleo ziwe na utaratibu unaohakikisha kwamba umahiri wa watafiti na wabunifu katika taasisi unapimwa kwa kuangalia na ni kwa kiasi gani ubunifu na uvumbuzi wao unawafikia na kubadilisha maisha ya wananchi wa kawaida mjini na vijijini, na sio kuishia kwenye maandiko ya kitaaluma pekee. Katika kuboresha mazingira ya utoaji wa elimu nchini, nitoe wito kwa wizara kupitia taasisi zake za udhibiti ubora na elimu nchini kuhakikisha kuwa taratibu na miongozo iliyowekwa inafuatwa Na kutekelezwa ipasavyo ili kutoa elimu iliyokusudiwa. Ndugu wageni waalikwa, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeanza mjadala wa namna ya kuboresha mitaala ya elimu msingi. Ni wakati mwafaka wa taasisi za elimu ya juu kuangalia ni namna gani mitaala yetu inaweza kuboreshwa ili iendane na mahitaji ya sasa ya soko la ajira. Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania inao wajibu kisheria kwa kusimamia ithibati na udhibiti wa ubora wa elimu ya juu na kuishauri serikali juu ya mwelekeo na utoaji wa elimu ya juu. Nashauri msimamie upitiaji na uboreshwaji wa mitaala ili itoe wahitimu bora wenye kukidhi vigezo vya kitaifa na kimataifa. Narudia tena kutoa wito kwa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania kuongeza jitihada katika udhibiti wa ubora wa vyuo vyetu vikuu ili kuhakikisha kuwa vyuo vyetu vinafuata taratibu tulizojiwekea na hivyo kutoa elimu iliyokusudiwa. Aidha, pamoja na kusimamia taaluma, mjikite pia kwenye kusimamia masuala ya utafiti na ushauri katika vyuo vikuu. Hii ni kwa sababu wote tunafahamu kuwa kazi kubwa ya vyuo vikuu ni ufundishaji, utafiti na kutoa ushauri. Haya yote yakifanyika vyema na kwa weledi, hakika nchi yetu itapiga hatua kubwa katika maendeleo. Nimalizie kwa kutoa wito kwa taasisi na wadau mbalimbali wa sekta binafsi kuendelea kuwekeza katika sekta ya elimu ili kuongeza wigo wa utoaji wa elimu kwa Watanzania wengi zaidi. Ninaamini kuwa serikali kwa upande wake itaendelea kuweka mazingira rafiki na wezeshi kwa wawekezaji katika sekta hii kwa kuweka vigezo na miongozo wezeshi bila kuathiri ubora wa elimu ili kuwezesha wahitimu wetu kuwa mahiri na washiriki hai katika kumiliki na kuendesha uchumi wa nchi yetu.
Ya, mimi naitwa Profesa Tumbwene Mwansisya kutokea Chuo Kikuu cha Aga Khan. Tuko hapa kwenye maonesho ya TCU hapa viwanja vya Mnazi Mmoja, na sisi kama Chuo Kikuu cha Aga Khan tumeleta hapa program mbalimbali ambazo wanafunzi wetu wanaweza ku-apply. Cha kwanza ni kwamba Chuo Kikuu cha Aga Khan kuna vitivo vitatu, kuna udaktari, uuguzi na ualimu. Tukianza kwa upande wa uuguzi, tunatoa bachelor ya uuguzi, lakini tunatoa bachelor ya uuguzi kwa wale ambao tayari wameshakuwa wauguzi, kwa wale wanaokuja kujiendeleza, walikuwa na diploma wanakuja kufanya bachelor. Lakini pia tunatoa shahada ya uzamili ya ualimu. Kwa hivyo tunatoa kwa njia mbili, kuna full time lakini pia tuna part time. Full time ni mwaka mmoja na ile ya part time inaweza kaenda mpaka miaka 3. Ukija kwa upande wa udaktari, kwenye udaktari tuna program tano ambazo katika program tano tuna shahada za uzamili tu, hatuna zile shahada ya kwanza. Kwa katika shahada ya uzamili tuna shahada ya yale ya magonjwa ya ndani, tuna shahada ya upasuaji, tuna shahada ya watoto, tuna shahada ya family medicine tunaita, na pia shahada ambayo nyingine ni mpya ni ile ya magonjwa ya kina mama, obs and gyne. Kwa udaktari ni shahada zote za uzamivu ni zile ambazo madaktari wanakuwa specialist. Kwa hiyo tuna program tano. Kwa hivyo tumekuja hapa kwenye maonyesho ili tuweze kuonyesha hizo program zetu ambazo tunazo. Na program zetu nyingi ambazo ziko hapa kwetu ni za mafunzo kwa vitendo. Kwa hiyo wanafunzi wetu wengi ambao wana graduate kutoka kwetu wana uwezo mkubwa wa kutoka hapa na kwenda practice moja kwa moja kwa sababu wanajifunza kwa vitendo. Kwa hiyo chuo chetu tumejipanga vizuri, na kwa kawaida ukishaenda hata kwenye market huko unakuta kwamba wanafunzi wetu wengi ni wako kwenye vitivo mbalimbali na wana uwezo mkubwa wa kufanya kazi kwa uadilifu zaidi.